Nancy vipi?
Dr. Patrick, yaani leo umepatikana na kuambia mama wa watu. Kakaa mwenyewe katulia wala hata hana habari. Kaandika zake nne, anakusubiria. Makubwa haya. Sijui anataka mwelewane mahali, sijui ndo akupatie mke. Jamani, leo nalo.
Da, aisee leo nacho kwa kweli. Kwa hiyo hataki hata kutoka. Yaani najilaumu kwa nini nilienda kwenye ule mji. Na hata sikuongea naye mimi. Yaani mimi unajua nini? Kuna kijana ambaye nilimwagiza, nikamwambia akanichukulie namba kwa Queen yule binti yake na huyo mama. Sasa nashangaa nimekaa, ghafla huyu mama anakuja anaanza kuniambia kwamba mimi ndo mama yake Queen. Nahitaji tukubaliane tuone nitakusaidiaje uweze kumchukua mkeo kabisa. Sasa mimi nikashangaa, nikasurprise. Amekuwa mke wangu tena saa hii. Wakati Queen mwenyewe maskini sijaongea naye hata kuongea naye. Nilimtuma tu yule dogo, dogo Queen naye akamnyima namba. Sasa ndo ashakuwa hayo tena, si unafanyaje jamani? Sasa unanisaidiaje? Nancy, nisaidie basi.
Vijana wenzio tuko hapa, utafikiri hautuoni. Yaani tuko manesi kibao, lakini unaenda huko mbali kutafuta mwanamke. Leo utakomaje? Lakini usijali. Acha nikaongee naye, nikampe maneno ya jamba jamba, atanielewa tu. Hiyo kazi niachie mimi, sisi wanawake tunajuana. Lakini ndo jifunze, sisi tupo hapa, hatuna wachumba, hatuna wanaume, inabidi tunusuru. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia. Sasa naona ndoto zangu zinaanza kutimia. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na mwanaume mzuri, handsome, maarufu, mwenye muonekano mzuri. Mwenyezi Mungu ameweza kunipatia Katunzi. Nampenda sana Katunzi wangu, hata ananipenda pia. Naahidi hakutakuwa kuna siri baina yangu mimi na Katunzi. Kila kitu nitakuwa namwambia, kiwe cha familia, kiwe cha kwangu mimi mwenyewe, kila kitu nitamhusisha Katunzi. Rasilimali zangu zote nitamwambia Katunzi kila kitu kinachoendelea, maana yeye ndo mume wangu. Isitoshe baba yangu sasa hivi ameshazeeka. Mimi na Katunzi ndo walisi wa baadaye, hasasa Katunzi, maana ndo mwanaume. Isitoshe namwamini sana. Yeye anaweza akafanya kila kitu kuliko hata mimi, kwani nampenda.
Da, maisha si ndo haya sasa. Diana, naziona dalili za wewe kunipa maisha mazuri. Natamani tungekutana toka mwanzo. Na mimi sasa nikishindwa kutoka hapa kimaisha, basi bahati yangu itakuwa mbaya. Baada ya kutoka kwenye ile mikono ya yule mwenye nyota ya bundi, unajua Ana ni mwanamke mwenye nyota ya bundi yani. Kiasi kwamba huwezi ukapiga hatua kabisa ukiwa na yeye. Kila kitu kinakuwa hakiendi. Najua kwamba Ana nilimtoa kwa Jei, lakini da, yule mwanamke hafai. Sio na mikosi gani tu. Baada ya kuachana na Ana na visa vyote alivyonifanyia, mara vya kunipeleka jela na kunisaliti na yule askari mbele ya macho yangu, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ameamua kuisafisha nyota yangu kwa Diana. Sasa hadi nipate pesa, niendeshe magari, nimiliki pesa. Bahati hii siwezi kuilalia mlango wazi. Yes, siwezi. Zimekuja pesa za nje nje, naanzaje sasa? Waswahili walisema opportunity never come twice and golden chance never come twice also. Yes, it's my time.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unataka tufanye vitu gani sasa? Maana nimeona umeelekeza vitu vingi, lakini bado sijaelewa. Huyo binti ana umri wa miaka mingapi na anasoma darasa la ngapi au anasoma fomu ngapi?
Binti yangu ana umri wa miaka 23, amehitimu chuo kikuu, hana muda mrefu amehitimu. Sasa mimi nilikuwa naomba tuweke mazingira aonekane binti yangu bado anasoma, maana panavyokuambia binti yangu amemaliza chuo kikuu lakini amefeli, amedisco. Sasa na kuna mtu aliyesababisha haya yote, kuna msanii mkubwa sana alikuwa anatembea naye, ndo kamlaghai binti yangu hadi kafeli. Alikuwa na akili sana mwanangu. Sasa mimi nilikuwa nataka akakamata huyo bwana, huyo mwanamuziki aletwe hapa, Tumwambie amuoe. Akikataa kumuoa, asaini kabisa mkataba, amfanye binti yangu awe mwanamtindo mkubwa, maana ndio ilikuwa ndoto yake. Au akikataa basi atulipe pesa tunazozitaka sisi. Kama hataki, hizi taarifa zote tunawapa waandishi wa habari waweze kuzitangaza. Naamini hata yeye hawezi akakubali. Hawezi akakubali kwa sababu msanii mkubwa hivyo aibishwe kisa pesa ndogo tu tunayohitaji sisi. Hata kama tukisema milioni 20 au milioni 30 ni pesa ndogo sana kwa yule msanii. Ninavyokuambia hivi ni msanii mkubwa. Ni mkubwa hasa, nikisema mkubwa namaanisha. Kwa hiyo kuhusu pesa wala usijali. Nitakupatia pesa yoyote ile unayohitaji. Yaani kuhusu pesa ondoa shaka. Ninachotaka kufanya hivyo tu. Kwanza msanii mwenyewe ana pesa yule, ana pesa chafu nakwambia. Kwa hiyo ni hivyo sasa.
Sasa mama, mimi nimekuelewa unachokizungumza. Unajua binti yako ni mtu mzima, ni binti ambaye anajua anachokifanya. Sasa kama aliacha masomo yake akamfuata msanii, na wasanii kama unavyowajua ni waharibifu wa mabinti eh. Sasa mimi nikisema kwamba niingilie hilo swala na wasiwasi sana, kwa sababu nishawahi kuingilia kesi kama hizo zikataka kuhatarisha kazi yangu. Unajua TAKUKURU saizi wako macho sana mama, TAKUKURU wako macho kila upande. Angekuwa binti wa shule ya msingi au wa sekondari, ningekuelekeza ukaenda ustawi wa jamii na mimi ningekusaidia, lakini binti alihitimu kidato cha 4 form 6 chuo kikuu, ni binti mkubwa sana huyu mama. Oh, ili kwa kweli mimi sioni namna ya kukusaidia, labda tujaribu tu, lakini ikishindikana, hili halina mashiko hata mahakamani kabisa mama, sikufichi, hili halina mashiko kabisa.
Sawa afande, wewe jaribu tu kadiri ya uwezo wako. Tutakapokomea ni hapo hapo. Lakini naomba sana utumie madaraka yako. Unajua nyie maaskari mnaogopeka sana huko mtaani. Mimi na imani hiyo utafanikisha. Lakini ni wewe mwenyewe, angalia tu. Muhimu tuweze kumkamata huyu bwana. Na kuhusu pesa nimekuambia usiwaze. Bila shaka ulisema kwamba unahitaji kuonana na dokta, si ndio? Ndiyo binti yangu, nahitaji kuonana na dokta. Maana nilionana naye mwanzo akawa yuko busy busy, akawa ameniambia nimsubirie hapa, lakini nimemsubiria kwa muda mrefu, bado hajafika. Sasa sijajua, sijui bado yuko busy au vipi. Na nina shida naye ya muhimu sana. Alafu isitoshe mimi na haraka sana, nataka niende nyumbani. Aha, sawa. Sasa mama, sijaona cheti chako wala faili lako. Maana ili uonane na daktari kwa urahisi, lazima uwe na faili umeliacha hapa. Sasa wewe sijaliona au mamangu ulikuwa na shida gani? Mama, tafadhali ungenijibu, maana kama unavyoona wagonjwa wengine wamesubiri hapo kwenye benchi hapo nje. Sasa wewe uko hapa unawachelewesha wenzako. Ungenijibu ili nijue jinsi ya kukusaidia, kwa sababu mimi ndo niko hapa mapokezi. Hauwezi ukaonana na daktari bila kuniona mimi, bila kujua wewe shida yako ni ipi. Kwanza ungekuwa na faili ingekuwa ni vizuri zaidi. Tofauti na hapo mama yangu, naweza nikakuamuru utoke nje ili wagonjwa wengine uwapishe waje wapate huduma. Huenda we mama bado hujajipanga vizuri. Unajua mama, unapokuwa na faili inasaidia hata udaktari anapokuwa hayupo, wewe pia uhudumiwe na daktari mwingine, maana madaktari wa hapa mama huwa wanapeana zamu. Umeelewa? Lakini mama, kwa hiyo tofauti na hapo, kama unanikalia tu kimya, naweza nikakuamuru mama utoke nje. Mimi nilikuwa na shida na daktari ya kifamilia, shida binafsi, na ndio maana unaona faili langu haliko hapa. Sasa mama, mambo ya kifamilia, shida za nyumbani unazileta huku kazini tena hospitali mama? Kwa nini usimsubirie huko nyumbani au utafute namba yake ungewasiliana naye? Kwanza mama, inatakiwa ufahamu hili, yule ni kijana mdogo ndo kwanza kaajiliwa, na kama unavyojua mama, ajira sasa hivi mama kuzipata ni kazi. Kwa hiyo unataka umharibie kazi huyu kijana? Hana muda mrefu kaajiliwa. Unataka umharibie kazi, na kama unavyojua siku hizi serikali ipo macho mama, inamulika muda wote. Sasa ukishamharibia mama itakuwaje?
We kama una shida naye msubirie huko. Mambo ya nyumbani yaishie huko nyumbani. Unayaletaje huku mama? Mama, tusije tukaonana wabaya. Hii sio sehemu ya kufanya majadiliano yoyote ya kifamilia. Nadhani umenielewa eh?
Pumbavu kabisa, ione lilivyo. Jitu lenyewe baya, linajifanya limesoma. Limesoma wapi sasa? Kwanza haya ndio yaliyofoji vyeti haya. Yaani ingekuwa ndo kipindi cha Magufuli, ingekuwa limeshatumbuliwa kabisa. Hii mtu yenyewe anajifanya limesoma hata Kiswahili halijui. Naanza kunileta mimi ujinga ujinga. Eti oh mama, kama ni mambo ya kifamilia ungeyapeleka nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka nipangie. Nataka niwekee mipaka baina yangu mimi na mkulima wangu. Mimi nakuja sehemu popote pale napotaka kuongea na mkulima wangu, hata awe wapi, si ni mkulima wangu, yeye anamhusu nini sasa? Yaani lina sura mbaya kufa halitaki. Ameniuzi huyu nesi huyu. Hivi kweli ni nesi huyu kweli? Au nakosa hata kumuita nesi? Mjinga mmoja, shetani. Mimi amenikera sana mimi. Yaani mtu anakuja kwa madili yangu anaanza kuniharibia. Pumbavu. Kulikoni tena? Na umenileta huku. Inaonekana kuna shida ya muhimu sana. Haukutaka hata tuzungumzie dukani. Haya, niambie sasa. Kuna nini?
Yaani ndugu yangu wewe acha tu. Unajua mama tamaa zake zimeanza kupamba moto tena. Kuna kijana mmoja hivi daktari alikuja eti anataka kunioa. Sasa mimi simpendi, kwanza hata simjui kiundani. Simpendi kabisa. Lakini mamangu alivyosikia ni daktari, ana pesa. Yaani kashang'ang'ana. He, lazima utaolewa naye, la sivyo nakuachia laana, na kwamba ni mambo mengi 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 sana. Yaani hapa nipo njia panda. Mtu mmoja hapa mimi na mchumba wangu tunapendana, nampenda sana hata kama hana pesa. Lakini mimi nampenda. Lakini sasa mama naye nilazimisha, yaani hata simpendi kwa kweli. Yaani namchukia sana huyu mwanaume. Kwanza najuta hata kwa nini alikuja kwangu. Maana mama sasa kashashikilia. Yaani alipokiguna njia na mwazo yule daktari. Sasa naomba unishauri nifanye nini? Mwenzio niko njia panda.
Queen, ile mamako anahitaji service. Tena anahitaji service ya uhakika kabisa. Yaani mamako ni kichwa kigumu sijapata kuona. Utanisamea lakini kama nitamsema mamako vibaya. Lakini kwa kweli mamako, hey, yeye anafikiri mambo ya ndoa ni rahisi eh? Yeye anachoangalia ni pesa tu. Yeye mwenyewe anajua kabisa ni mtu mzima yule ambacho akijui ni nini kwenye ndoa. Hivi utampenda mwanaume kwa sababu ana pesa? Hivi anajua wanaume wenye pesa jamani, anawajua lakini wanaume wenye pesa walivyo na manyanyaso. Na ndoa inahitaji pesa jamani, ndoa. Tena ndoa za siku hizi mwanangu. Yaani mamako ana matatizo makubwa sana. Lakini ni mama yako hata kama ana mapungufu. Hatukatai, ni mamako mzazi kabisa, lakini bila service jamani haendi. Tuje tumfanyie service mwanangu, au unasemaje?